Wajumbe wa kamati hiyo chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Juma Ali Khatib wametoa ushauri huo wakati wa ziara ya kikazi ya kukagua na kupata majibu ya hoja zilizotolewa na mkaguzi katika kitabu cha 2019-2020 kuhusu matumizi ya fedha za mfuko wa maendeleo ya jimbo la Chambani na Mtambile. Wamesema uzoefu unaonyesha kuwa matumizi ya fedha hizo yanakwenda kinyume na makusudio yaliyowekwa, jambo ambalo limekuwa likileta malalamiko mengi kutoka kwa wananchi. Wameongeza kuwa usimamizi mzuri wa matumizi ya fedha pamoja na kupunguza matumizi yasiyo lazima itakuwa msaada mkubwa katika kuhakikisha majimbo yanakuwa na miradi ya maendeleo na kupata hati safi pindi anapopita mkaguzi.
Kamati ya PAC hatukufurahishwa na baadhi ya sehemu kwamba tumeona pesa zimetumika vibaya katika kugawana maposho. Kila zinapotoka pesa hizi za serikali, ikumbukwe kwamba madhumuni makubwa ya pesa hizi ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi katika jimbo husika. Pesa hizi hazitakiwi zitolewe kama sadaka kwa ajili ya kununua tende wakapewa wajumbe. Pesa hizi hazitaki zitolewe kwa ajili ya kupewa watu sikukuu wakapata posho. Lengo kubwa la serikali ni kuleta maendeleo kwa majimbo yote ya Unguja na Pemba.
Naye mkurugenzi wa Baraza la Mji Mkoani Yusuf Kaiza Makame amesema anaendelea kujirekebisha kutokana na makosa yaliyotokea katika mifuko iliyopita ili kuweza kuwanufaisha wananchi pamoja na kubadilisha maisha yao kwa ujumla.
Awamu hii ya nane inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, ni kwamba miongozo yote ya fedha iko kwa kielektroniki. Zile dosari zilizojitokeza katika miaka hiyo mliokagua 18 19 na 19 20, tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kupunguza hizi dosari zote.
Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.